Maseneta na wabunge sasa wanamtaka Rais William Ruto afike mbele ya bunge ili kutoa ushahidi wa madai ya ufisadi ambayo amekuwa akiyaibua dhidi ya wabunge. Maseneta hao wamewapa maspika Moses Wetangula na Amason Kingi kibarua cha kuhakikisha kwamba Rais Ruto amefika mbele yao, wakitishia kwamba watawapiga kalamu Kingi na Wetangula iwapo watafeli kumfanya rais afike bungeni. Mwanahabari wetu anaangazia jinsi mzozo kati ya Rais Ruto na mabunge hayo unaendelea.
Matamshi ya Rais William Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga kuwa mabunge ya kitaifa na seneti yamegeuka kuwa kitovu cha ufisadi unaovunda yamewasha moto mkali bungeni. Baadhi ya maseneta leo wamemtaka Rais William Ruto kufika mbele ya bunge ili kutoa ushahidi wa madai hayo ya ufisadi, huku akimpa spika wao Amason Kingi na spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula kazi ya kuhakikisha kuwa Rais Ruto amefika bungeni.
Let the president come before a committee of parliament. Let him repeat the things he has been saying in public rallies, the things he has been saying in other places. Let him bring that evidence so that it is processed in accordance with the law.
Maseneta hao wamemtaka Rais Ruto kuitikia wito wa Wetangula na Kingi na kujiwasilisha bungeni kumwaga mtama kuhusu anachojua.
If you know these people, do not be mourning and crying like every other common person. As a consumer of raw intelligence and as a person who can direct the DCI to carry out investigations, please, Kenyans want action. We have had enough talk.
Ikiwa kwa sababu moja au nyingine rais atafeli kufika bungeni, maseneta hao wanaonya kuwa maspika Kingi na Wetangula ndio watakaobeba msalaba wake Rais Ruto.
They should defend the institution and call out the hypocrites who are pointing fingers at parliament, and yet we know they are the originators of corruption in this country.
Both speakers of the House must be put on notice that they are working on a very dangerous path, and members are thinking otherwise, that if this accountability is taken a notch higher, they might become the casualties of what is happening, and they will go before we go.
When it comes to the institution of parliament, the speakers must stand up so that the public can know whether these allegations are true. And if they are not going to do it, then I am sure these members will do unto them what they did to Gachagua.
Miongoni mwa madai ambayo rais aliibua ni kuwa maseneta wamekuwa wakiitisha magavana shilingi 150 kila wanapofika seneti, na kwamba kamati moja ya bunge iliitisha shilingi milioni 10 kupitisha sheria dhidi ya utakatishaji wa pesa. Kando na kupinga madai haya, wabunge jioni ya leo wameunga mkono kauli ya maseneta kuwa ni sharti sasa rais ajiwasilishe bungeni.
This house has been called the house of extortion. This house has been called a corrupt house. This house has been alleged to have received some 10 million. My suggestion, Mr. Speaker, authorize the Powers and Privileges Committee to summon the president, or if not the president, then the head of public service.
As the minority leader, Mr. Speaker, we will defend Parliament to death. We will defend Parliament to the last breath, Mr. Speaker.
It is not fair to condemn the House in its entirety, Honorable Speaker. We have young members like Honorable Njeri, Honorable Joseph, who just joined this House the other day, Honorable Speaker. We have older members like the Honorable Keynan, the father of the House, who has been here for a long time. And yourself, Honorable Speaker, when this House is condemned, you are condemned.
I have given you an opportunity this afternoon. Waswahili wanasema muue mkala, lakini haki yake mpe. And by giving you haki yenu, you have exercised your right of reply in the matter. So I want to encourage us that let's now lower the anger, be the leaders that we are, and transact the business of the House in the manner we always do.
Katika siku zijazo, macho yote yatakuwa kwa maspika wote wawili kuona hatua watakayochukua. David Muthoka, NTV, Nairobi.